Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu ambaye unanitazama siku ya leo, tutakwenda kuona fasiri ya ndoto ya watu wanaoota wanakula chakula lakini pia wanakunywa kinywaji ndotoni. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wangu ambaye umepata neema kunifuatilia majira haya, na kama ambavyo nilivyokutangazia kwenye matangazo yangu ya kwamba siku ya leo tutafasiri ndoto ya watu wanaokula chakula na kinywaji ndotoni. Nianze kwa kusema kila ndoto ina maana yake na kila ndoto ina kusudi au ina lengo la wewe kuja katika maisha yako. Kwa bahati mbaya sana watu wengi wamepuuzia. Kwa bahati mbaya watu wengi sana hawaoni umuhimu wa kujua ama kufahamu zile maana ya ndoto ambazo wanaziota. Lakini nitajaribu kwa dakika chache kuzungumza na wewe mambo haya yafuatayo, na ni imani yangu ya kwamba haya mambo yatakusaidia sana. Kwanza, nini maana ya chakula katika ulimwengu wa roho? Chakula kinabeba maana ya ushirika, na ndio maana Yesu alianzisha chakula cha Bwana, alianzisha ushirika mtakatifu. Sasa kwa nini chakula ni ushirika mtakatifu? Ama chakula cha Bwana kwa nini ushirika mtakatifu? Ama hiki chakula ambacho Yesu alikianzisha ni ushirika mtakatifu? Maana yake nini? Maana yake mimi naweza kuwa Tanzania kama ninashiriki chakula cha Bwana, kama ninakula chakula cha Bwana, maana yake mimi nimeunganishwa kwenye ushirika mtakatifu. Hata kama kuna mtu yuko Marekani, lakini kwa sababu mimi niko Tanzania na nimekula kile chakula, tafsiri yake mimi na yule mtu aliyepo Marekani ambao wote tunamfahamu Kristo, ambao wote tunamwamini Kristo, tumeunganishwa katika ushirika mmoja. Kwa jinsi hata Mungu akitaka kumbariki mtu, hata Mungu akitazama kutoka juu mbinguni kutazama huku ulimwenguni, anawatambua watu katika ushirika, anawatambua watu wake katika ushirika wake. Anapotuona anajua kabisa hawa ni ushirika wangu. Sasa nirudi kutoa maana kwa wewe ambaye unaota unakula chakula au kinywaji ndotoni, kama ambavyo umeona kwenye kitabu cha Nabii Isaya, anasema mtu alalapo anaota anakula chakula au kinywaji, lakini anapoamka mtu huyu haoni kitu. Maana yake nini? Maana yake kama ulishawahi kuota unakula chakula na watu usiowafahamu, ama unakunywa kinywaji fulani ukiwa ndotoni, maana yake wewe umeunganishwa na ushirika wa mapepo, ama na ushirika wa wachawi, ama na ushirika wa nguvu za giza, na ushirika wa majini. Umeunganishwa na ushirika huo kwa njia ya chakula ulichokula ndotoni. Kwa nini? Kwa sababu chakula tafsiri yake ndotoni, chakula tafsiri yake katika ulimwengu wa roho, chakula kina maana ya ushirika. Na ndio maana unaweza ukaona kuna mambo unatamani kuyafanya lakini hayawezi kufanikiwa, hayawezi kuongezeka, ni kwa sababu tu wewe umeunganishwa kwenye ushirika fulani. Sasa ukiwa kwenye ushirika huo, maana yake wao watakuamulia kuishi kama wanavyotaka wao. Kuna vitu utatamani kufanya hautaviona vinafanikiwa, kwa sababu inawezekana huo ushirika umezuia hivyo vitu visitokee, hivyo vitu visifanikiwe. Leo ninatamani niombe na mtu huyu ambaye inawezekana mara kwa mara ameota anakula nyama na watu wasiowajua, mara kwa mara ameota anakunywa kinywaji fulani akiwa ndotoni, asijue ya kwamba ameingizwa, amefungwa katika nguvu za giza, ama ameunganishwa na ushirika wa mapepo na ushirika wa majini. Kwa dakika hizi, kama umeota ndoto ya namna hii, pale ulipo, naomba funika macho yako na tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako, e Bwana. Mtu huyu ni mtu ambaye amekuwa akiota ndoto za mara kwa mara, anakula chakula, anakunywa kinywaji katika ndoto, na ndoto imekuwa ikirudi na kurudi katika maisha yake, asijue ya kwamba tayari ameunganishwa na falme za giza, tayari ameunganishwa na wachawi, tayari ameunganishwa na nguvu za wachawi, tayari ameunganishwa na waganga wa kienyeji, tayari ameunganishwa na majini na mapepo, na ndio maana kuna vitu vingi vinamsumbua katika maisha yake, na kuna mambo mengi yamekwama, hayaendi. Ni kwa sababu yupo katika ushirika fulani. Hata akitamani kufanya jambo fulani la mafanikio, halioni lile jambo kama linatokea. Ni kwa sababu watu wa ule ushirika kuna vitu wamefanya na wamemfunga asifanikiwe, wamemfunga asiongezeke, wamemfunga asipige hatua yoyote katika maisha yake. Lakini majira haya, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaitumia hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu. Damu ipite, damu ipite, damu ikukomboe, damu ikukomboe. Nami namtoa kwenye huo ushirika wa mapepo, ninamtoa kwenye huo ushirika wa nguvu za giza, ninamtoa kwenye huo ushirika wa waganga wa kienyeji katika jina la Yesu. Huo ushirika wa majini ninamtoa, ninamtoa, ninamtoa kwenye hayo maagano aliyofanya naye kwa njia ya chakula, ninamtoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ndoto uliyoiota na ikasababisha uingizwe kwenye ushirika wa nguvu za giza, ninaamuru huo ushirika ulioingizwa ukuachie, ukuachie. Na unapokuachia, uachie na hatima ya maisha yako, uachie na nyota yako, uachie na kibali chako, uachie na vyote ambavyo unatakiwa uvimiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu mtu akakombolewe sasa. Damu ya Yesu ipite mkomboe tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa wangu, nitoe wito kwako, kama utatamani kuendelea kufanya maombi pamoja na mimi, unaweza ukanitafuta kwa namba 0655 91 90 17, 0655 91 90 17. Lakini unaweza ukafuatilia YouTube channel yangu inayotambulika kwa jina la Fellowship TV. Mungu akubariki sana. Nitakuwa naachilia humo fasiri mbalimbali za ndoto, lakini pia na maombi na maombezi kwa watu wanaota ndoto mbaya zinazowasumbua na zinazowatesa. Mungu akubariki sana, nikutakie amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.
Haleluya, Hosanna. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai yo, Nzambe azali na.